Praise the name of the Lord. What? Hebu gonga mtu kidogo mwambie kumfuata Yesu sio mchezo bwana. Inataka uamuzi. Ndio nilikuwa na sasa. Bwana asifiwe sana. My God. Naomba asubuhi ya leo Mungu atusaidie na atuwezeshe uamuzi tulionao wa kufuata Yesu Kristo uwe ni thabiti na uwe ni kamili na iwe iko sawa kabisa. Hakuna kitu kinaweza challenge hiyo uamuzi. Hakuna. Praise the name of the Lord. Ni rahisi kuharibiwa kwa sababu ya Yesu. Ni rahisi kuharibiwa kazi, na sio tu kazi, mambo mengi ni rahisi sababu ya Yesu. Ndio mahali pengine Yesu akasema, nimekuja kuleta upanga duniani, nimekuja kutenganisha mtu na mzazi, nimekuja kutenganisha mtu na mama yake na baba yake na dada yake. Hiyo ni kusema ya kwamba hiyo kutenganishwa nini? Nasema ya kwamba unakubali kumfuata Yesu na kuacha mambo ambayo baba yako, mama yako, ndugu yako anafanya na ni tabia yao. Sio rahisi. Akubali kuacha hizo vitu, tunatenganishwa kabisa. By the way, mimi ndio mtu wa kwanza kuokoka. My mom, mimi nimeokoka kabla ya mama yangu. Na hakuona faida ya kuokoka. My mama alikuwa anauza duka pale na alikuwa anauza sigara. Na sisi tulipookoka tuliambiwa kwamba usiuze sigara. Unaona na kaina uko size. Mama anakuambia, patia hiyo customer sigara hapa na wewe. Mimi sishikangi sigara. Sio rahisi. Mama anakuambia patia hiyo customer nini? Unamwambia mimi sishikangi sigara. Mama anaangalia kijana. Hii kuokoka ni kama imeharibu mimi. Waangalia aliye karibu nao mwambie unafuata nani na umeamuaje wewe? Maana inategemea sana. Yesu naye akamjibu Peter akamwambia, chochote mtu ameacha kwa sababu yako, chochote umepata hasara kwa sababu yangu faida. Akasema chochote umeacha kwa sababu yangu utaona kikiongezeka. Praise the name of the Lord. Utaona ikiongezeka mara mia. Mara mia. Chochote umeacha kwa sababu yangu faida ya kwanza, ukiacha Yesu utaona kufuata Yesu ni hasara kwanza. Hata ukiokoka watu hawakuelewi. Unawezaje aje unaachaje hizi vitu bwana? Hizi vitu ambavyo dunia inasisimukia hivi. Hizi vitu ambavyo dunia inapenda kiasi hivi. Unawezaje acha kasichana vile kako kamrembo? Unaona na angalia mtu mwambie unaachaje jamani? Unaacha, yaani dunia haituelewi. Ngoja na dunia haituelewi. Unaachaje connection na CEO jamani? Hata wasichana wengine wanasema ai, wengine wanaomba kidole. Ai, angenikatia mimi. Angeniuliza mimi saa 6 nimekuwa. Wewe unaachaje? Yaani dunia haituelewi hapo. Dunia haituelewi jamani. Angalia mtu mwambie dunia haituelewi hapo. Kabisa kabisa kabisa. Unaachaje hii pesa jamani na huyu mtu? Yaani unaachaje hii pesa unapewa jamani? Maana kangesema yes, barua imeandikwa. Promotion direct. Unaachaje hii? Unaachaje pesa? Unaachaje promotion? Unaachaje vitu my God. Lakini kwa sababu ya Yesu. Mtu ainue mikono aseme kwa sababu ya Yesu. Patia mtu haifai mwambie kufuata Yesu sio hasara. Kama tuko pamoja sema amen. My God, sio hasara. Kwa Yesu. Yaani hiyo ni kusema kwa Yesu. Una? Naona umejishika sana. Hata 1 2 3 kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na the book of Deuteronomy chapter 8 verse 13. Deuteronomy 8:13. Praise the name of the Lord. Unaweza kusoma Deuteronomy 8:13 inasema ya kwamba na wakati ng'ombe zako, mifugo zako, pesa yako, chochote ulicho nacho kitakapoongezeka. Mungu haongei na mataifa na watu wote, anaongea na watu ambao wamekubali kumwishia na kufuata, ambao ni taifa la Israeli. Na anawaambia ng'ombe zako, mifugo wako, pesa yako na chochote ulicho nacho kitaongezeka. Lakini wakati huu Mungu akiwaongelesha wako jangwani, hawako mahali pazuri. Praise the name of the Lord. Angalia mtu mwambie sasa mambo sio mzuri sana, lakini ainuliwe atukuzwe Mungu wa mbinguni. Tukikaa ndani ya Yesu Kristo, amesema kila Mali itaongezeka, afya itaongezeka, amani itaongezeka, furaha itaongezeka. Praise the name of the Lord. Na kuambia asubuhi ya leo ukae ndani ya Yesu Kristo uone faida. Angalia mtu mwambie kubali kumwishia Yesu ili Mungu akukubali wewe. Akukubali kabisa kama mwana wake, kama mtoto wake, na ni only through Jesus Christ. Hakuna njia ingine. Mungu hawezi akakubali mwanadamu bila ya Yesu. Na ndio Paulo akasema ihesabiwe haki, sio kupitia kwa sheria, sio kupitia kwa kitu kingine, lakini imani ihesabiwe haki kupitia kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo huwezi kuhesabiwa haki. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja akafanyika mambo matatu ambayo Yesu Kristo alifanyika pale msalabani. Akafanyika fidia, akafanyika badala na akafanyika kipatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Mambo matatu. Fidia ni ile malipo inalipwa ndio mtu awekwe huru kama ulikuwa na kesi. Badala wewe ndio ungewekwa pale kwa msalaba. Namba 3, akawa kipatanisho, akawa daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Na ndio Paulo anasema mambo yale yalikuwa faida kwangu, niliacha ili nipate uzuri ulioko ndani ya Yesu Kristo. Na mojawapo wa uzuri ni kuhesabiwa haki mbele za Mungu wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Kama tuko pamoja sema amen. Oh, pigia Bwana makofi mazuri kwa Na hapa ndio watu wanashangaa, mtu huyu hajasoma amefaulu, mtu huyu hajasoma na amefanikiwa, mtu huyu alikuwa na mashida hii na amefaulu, kwa sababu wewe umepata haki mbele za Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kama tuko pamoja sema amen. Na ndio mahali pengine Paulo akasema kwamba niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Yesu. Amen. Niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Yesu. And I just want to encourage you this morning. Itafika wakati faida hii naongea itaonekana mpaka unasimama hivi unasema kwa kweli niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Yesu Kristo. Maana nikijaribu kuangalia kama ni masomo yangu haingenileta mahali kiwango hiki. Kama ni familia yangu haingenileta kiwango hiki. Kama ni uweza wangu singefika kiwango hiki. Lakini kwa sababu ya Yesu asifiwe. Hatuna bidii ya kutosha, hatuna nguvu ya kutosha inaweza kusababisha Mungu atuone haki, inaweza kusababisha Mungu atuone wenye haki bila Yesu Kristo. Na ndio wokovu sio kwa nguvu zako. Mahali pengine Biblia ikasema kwamba hatujaokolewa kwa nguvu, sio kwa matendo yetu au nguvu yetu, ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nimesema wiki hii Mungu akulinde, Mungu aende pamoja nawe, uso wako upate kibali, kazi ya mikono yako ifaulu, chochote umeshika na mikono yako kifanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana akuepushe na balaa, akuepushe na mikosi, akuepushe na ajali, akuepushe na dhambi, akuepushe na kifo katika jina la Yesu Kristo. Enda uongezeke, enda uone faida kubwa, hiyo biashara yako ipate kibali, ipanuke, iongezeke. Makarabakatalabaganda ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana abariki kazi ya mikono yako. Bwana abariki sadaka zako na matoleo yako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. May God bless you so much. Kama umebarikiwa sema amen.